Tunaweza kusema ghafla mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amgeuzia kibao Diamond Platnumz na amruhusu kuendelea kuwa sukari ya mioyo ya warembo. Huyu naye tumfunge, nitamfunga, wacha abaki kuwa sukari ya mioyo ya watu. Haya ni maneno ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliyatamka juu ya Diamond Platnumz. Mtazamaji wangu wa Limo Media ambaye bado still huja subscribe, ni kusiku subscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia kwa wepesi kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ya video hii, subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza ku turn on notification. My name is Princess Kuli 17. Oktoba 2 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya msanii maarufu nchini Tanzania na nje Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye siku hiyo birthday yake alifanya party ya kawaida tu na kuamua kuifanya birthday hiyo kwa ukubwa zaidi Oktoba 5, yeye pamoja na wakazi wa Tandale, ambapo imekuwa kama karudisha shukrani zake Tandale, ambako ndiyo sehemu ambayo Diamond alizaliwa na kutokea huko kabla ya kuwa maarufu. Na siku hii Diamond aliiita Thanks Tandale, ambayo siku hiyo Diamond aligawa bima za afya za kutibiwa bure ndani ya mwaka mmoja kwa wakazi takriban 1000. Aligawa bodaboda kwa wakazi wa Tandale, bajaji kwa walemavu, alirekebisha shule ya Tandale aliyosomaga yeye, aliweka pia maji kwenye shule 4 zilizopo Tandale. Siku hiyo kuadhimisha birthday yake ambayo aliita Thanks Tandale kama nilivyosema mwanzo. Pia Diamond aliwaalika watu maarufu mbalimbali ambao walimsindikiza. Baadhi yao walikuwa wasanii wa WCB Wasafi, pia alikuwa mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, mstahiki Meya Eric Shigongo, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Haji Manara, Lemutus Nation na wengine wengi, ambapo pia kila mmoja alipata nafasi ya kusema chochote mbele ya wakazi wa Tandale. Wengi walisema yao na kumpongeza Diamond Platnumz kwa juhudi kubwa kwa hayo aliyoyafanya kwa wakazi wa Tandale. Ilipofika zamu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuongea, naye aliongea yake mengi, ambapo alisema siku hiyo yeye alienda kama mlezi wa Wasafi na sio mkuu wa mkoa. Aliongea na kurudia pia ile kauli yake kuhusu kuwafunga wale aliowatajaga kama hawataoa mwaka huu, na sasa kamuongeza Diamond Platnumz kwenye listi, ila huyu kampa miaka. Na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda alisema kwa kauli yake mwenyewe kuwa kamwachia Diamond Platnumz aendelee kuwa sukari ya mioyo ya watu, yani sukari ya warembo. Mtazamaji wangu, nimekuletea hapa na wewe uweze kumsikiliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumsikilize hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mlezi wa WCB Wasafi Mheshimiwa Paul Makonda alichokisema.
La mwisho, mama yangu Diamond, nilikuwa namwangalia Diamond hapa, nimecheki ule umri wake, nimemwambia Mstahiki Meya, nimemwambia mwaka huu kisha hajaoa namfunga. Huyu hapa nimemwambia asipooa namtia ndani. Kuna mwingine naye anaitwa Majizo, yeye juzi kaniwahi kamvisha pete Lulu. Lakini kuna mwingine huyu hapa nyuma, Lemutus, hebu simama kuone. Naye nimemwambia asipooa mwaka huu namfunga. Lakini bahati nzuri huyu naye bwana ameshaanza hatua, kaja kanitambulisha mchumba. Sasa nilikuwa najiuliza hapa, mama Diamond, huyu naye tumtie ndani au tufanyeje? Lakini nimegundua kwa kazi alionayo Diamond nampa miaka, wacha abaki kuwa sukari ya mioyo ya watu. Nampa ruksa aendelee kuijenga Wasafi Family, Wasafi imarike, kwa sababu namtaka baadaye awe zaidi ya kina 50 Cent, awe zaidi ya kina Jay-Z. Akifanya mambo yake yamekaa vizuri, so hata Jay-Z mwenyewe amepiga mziki vizuri, kaweka mambo level, alafu kaja kakaa na familia yake vizuri. Haya mambo baadaye mkikua nitawaambieni. Ukioa na wakati fani wako wengi ni wanawake, kwanza wanaondoka kwa hasira tu, utafikiri ungeoa wote.
Alikuwa Mheshimiwa Paul Makonda. Mtazamaji wangu wa Limo Media, kwa upande wangu mimi niliona ni sahihi kabisa kukusogezea hili, kwani kazi yangu ni kukusogezea wewe zile habari zote pale tu zinapotokea. Wewe una lipi la kusema juu ya hili? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Naitwa Princess Q 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Limo Media, together everywhere. Keep watching and listening to Limo Media. Ciao.